Utakuwa umechanganyikiwa au kitu gani?
Nilikuwa nimechanganyikiwa lakini sasa nina akili timamu.
Usinifanyie hivyo. Riziki ndogo imepatikana basi tushare wote.
Niambie kama mamako alikuwa amekutuma.
Baba Nipe. Nini tena hiki jamani?
Hebu subiri kwanza mimi nimalize mambo yangu hapa.
Maisha.
Ndio swali gani mnaloniuliza hilo? Nimewaambiaje jamani? Bibi harusi hayupo. Mnavyoniona hapa mimi mwenyewe tayari nishachanganyikiwa.
Wewe unajua vijana tumenunua shilingi ngapi wewe? Tumetoa miguu yetu kule tukaileta hapa, mama unamtoa.
Au umemficha alafu nataka kutudanganya sisi.
Wewe bibi, naomba usinivuruge, umeelewa? Hapa nilipo nishavurugika tayari. Pesa za watu nishakula, bibi harusi simwoni. Naomba usinivuruge wewe mwaji, umeelewa? Sasa hivi nitakutibua. Tutatibuana. Nilipo tayari nishalifika hapa. Naomba sitaki kulitapika wewe mwaji. Na hisi mjui vizuri mimi mtandio, umeelewa?
Hem, tusikilizane. Haya maneno ambayo unayaongea ni ya kweli au unayazusha?
Wewe ni kipi ambacho hujasikia? Nimewaambiaje jamani? Mwali hayupo. Wote tulikuwa hapa ngomani. Haya mimi mwenyewe najua kaelekea wapi.
Shemeji. Shemeji, unasema?
Kipi hujaelewa? Baba, nimekuambia hivi, mwali hayupo. Mnataka niongee nini? Au mnataka nichuchumae mpaka chini? Yani nishachuchumaa. Mwali hayupo.
Ndio maana nakukubali sana mambo yangu. Haujawahi kuniangusha. Lakini familia yangu ndio inaniforce mimi kuolewa na mwanaume ambaye sio sahihi kwangu.
Najua. Najua. Na hiyo yote ni kwa sababu sina pesa, sina mali, sina chochote kile ambacho naweza nikakumiliki wewe. Na ndio maana familia yako wamekuwa sio watu ambao kuniamini mimi. Lakini tambua Mona, kwamba mimi nakupenda sana. Kwa nini ndugu zako wanatupinga sana?
Nakupenda pia. Wewe ndio kila kitu kwangu. Najutia kweli kuwa kwenye ile familia. Maana hawanijali mimi. Wanachoangalia tu ni ule mwanaume basi. Sijui kwa nini wana tamaa za pesa. So mimi najua kule hakuna mapenzi ya dhati hata kidogo. Ila mimi nitaendelea kubaki na wewe. Hata kama hauna pesa, mimi ndo nimekupenda hivyo hivyo.
Nakupenda pia.
Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia.
Ah, Kunambi. Mimi nimekuita hapa mwanangu, kuna mchongo mmoja. Alafu mchongo ni wa hela. Sijui umeelewa? Yaani ni hela ambayo ya uhakika. Yaani kwa siku ya leo unaweza ukafika pale nyumbani ukapika hata nyama.
Sasa mwanangu Jelavu, ni mchongo gani?
Mchongo wenyewe mwanangu, kuna gari moja limekwama pale mtaa kati. Sawa. Lakini umejaribu kutafuta tafuta watu, dakika za mwisho wale wakaja kadondokea maskani. Sawa, kuna mwanangu mmoja akanipanga hizo ratiba. Kwa mimi nikamwambia haina noma, kuna mwanangu mmoja niko naye pale nauza uza maji. Huyo ni mtu wa chap chap. Kwa hiyo kazi yani sisi tunaifanya uhakika bila shida.
Ndio jamaa umesema ana hela. Lakini wewe umeongea naye, anaweza akatugea bei gani kwenda kulitoa hilo gari lake?
Chizi pale kasema pigana pigana pale anatoa 150,000.
150,000 kutoa tu gari bro.
Kwa sababu unashangaa 150,000 mjomba, muda wote tunauza maji pale, sometimes unakuta tunaingiza 5,000 kwa siku, hata 5,000 yenyewe sometimes haifiki. Kwa hiyo 150,000 unaona ndogo.
Yaani shida sio kama nimekataa.
Yaani naona hela ni nyingi brother. Tuone zetu basi hata sasa hivi mjomba tukachomoe hilo gari.
Ah, umenishtua mwanangu uliosema 150,000, yani nikaona kama vile hela ndogo sana kwako. Fresh, yani hiyo 150,000 ni uhakika ndugu yangu. Usiwe na haraka. Jamaa kanipanga kwenye mishahara saa moja moja hivi. Ngoja kwanza giza liingie. Na hapo yenyewe itakuwa ni vizuri kwa sababu machokodo watakuwa wengi. Na maana hilo dili unalipiga mimi pamoja na wewe. Yaani hiyo inaga mbambamba.
Basi baridi mwanangu. Jioni sije ikafika kwa sababu kunifuata. Utakuwa umenikera kinoma.
Kunambi, mimi mwanao, afu familia yangu. Afu mimi sinaga madili ambayo ya madirisha, mimi nina madili ambayo uhakika. Yaani hilo ni dili, sio dirisha mjomba. Sema nini? Kuwa karibu na simu. Muda wote mimi nitakucheki.
Basi poa poa ndugu yangu.
Poa basi na mimi ngoja nifike juu juu hivi. Tutasomana basi mishahara.
Basi poa ndugu yangu.
Nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani. Na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto.
Hivyo we mama, wewe unapenda sana kunifuatilia. Mambo yangu mimi na baba yangu, mambo yangu mimi na familia yangu, wewe anakuhusu nini?
We Nipe, hebu jaribu basi kidogo tu mwanangu kuwa na adabu. Kosa langu mimi liko wapi? Hivi babako alivyokushikia lile panga alimanusura mwanangu akukate ama akuchinje kabisa ufe, mimi kukugombelezea imekuwa ni kosa? Mbona Nipe wewe unakuwa kama huna adabu eh? Kila kitu kwangu ninachokifanya kwako kinakuwa ni kibaya. Shida iko wapi? Eti mama, nimekosea wapi mamangu?
Sasa baba yangu mimi anikate panga ama achukue kisu anichinje, wewe anakuhusu nini? Hata kama ukanikuta nimezikwa, umenizaa wewe? Uchungu wangu mimi unaujua wewe? Hivyo we mama, yaani nifanye nini mimi hapa? Mimi hapa Nipe, nifanye kitu gani? Ujue kabisa huyu binti hataki mazoea na mimi. Nishakwambia sitaki kunifuatilia, hutaki. Haya, unataka nifanye nini? Niambie sasa.
Kwa hiyo mimi nimekosea kukugombelezea? Hmm? Hilo ndio kosa langu mimi? Kama ni kosa mama, nisamee mimi. Nisamee mimi Nipe, sitorudia tena. Hata nitakuona babako anakukata hapo hadharani, mwanangu, sitoinua mdomo wangu tena na sitanyanyua mkono wangu tena kumzuia babako. Nisamee bure.
Sio baba yangu tu, hata ukikuta watu 100 wanataka kuniua, wewe yanakuhusu nini? Nataka kujua wewe kama nani kwangu. We mama, sikia nikuambie. Nishakuambia sitaki mazoea na wewe.
Unavuka mipaka. Ila Nipe, dunia itakuonyesha. Mimi siwezi kukutolea laana kwa sababu sijakuzaa, lakini kumbuka hata mimi nina mtoto. Kunambi wangu umempenda. Nilijua labda utampenda Kunambi na mimi mama yake, lakini mimi unaniona si kitu, si chochote. Unataka mimi nimpe laana mwanangu? Unataka nimtolee maneno machafu mwanangu? Ila sitosubutu. Kama niliweza kumbeba yeye, na nitabeba na madhaifu ya mke wake. Nitabeba kwa sababu mimi nimezaa mtoto wa kiume, lazima takataka zote nije nimwagiwe mimi, haina shida. Nipe.
Wewe nani nikakwambia kama mwanao mimi nilimpenda? Tatizo mnakosea kitu kimoja. Munaenda kuoa sehemu amuulizi hii kabila gani mnaooa na huyu mtu wa design gani? Basi hata mmuite jirani muulizie. Mnakuropoka tu mnaoa. Hivi unafikiria mimi Kunambi nimempenda? Kunambi mimi sijampenda. Ile mimba imeingia kwa bahati mbaya na sidhani kama mimba kama ya kwake. Ila kwa kuwa nimekosa mwanaume kumbibikia, inawezekana nikampa yeye. Mimi mwanao sijawahi kumpenda. Tena nawachukia nyinyi, hamjui tu. We mama unajua vizuri, ila unazidi tu kunichokonyoa kila siku. Wewe hujui mimi kama nakuchukia? We mama wewe, kuanzia leo mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi. Mwangalie sura yake.
Ya Rabbi, nistiri mja wako. Siwezi kuvumilia maumivu haya mimi. Ila kwa uwezo wako Mungu naweza nikayashinda yote. Peke yangu siwezi.
Haya, halo. Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Nataka ufanye juu chini haraka iwezekanavyo umkamate Kunambi. Tummalize kabisa asipo katika hii dunia. Sasa mbona unachelewesha kitu gani kaka? Ule kuku wako unamkamata tu dakika 0 anaingia ndani tunamaliza. Wewe kaka unataka mambo yawe mengi, wewe ndio unataka mambo yawe mengi. Lakini unaliweza hilo jambo. Na nakwambia vipi? Fanya ndani ya masaa 24 umelimaliza. Maana mimi sina amani kabisa katika moyo wangu. Hata kwanza tummalize kwanza, alafu mambo mengine yapate kuendelea. Bila kufanya hivyo kaka, hatutosonga mbele. Mimi nakwambia, hatutosonga mbele kabisa yani. Sasa hapo unapata shida nini kaka? Yule ni kuku wako, yani faster tu unamkamata papu, mambo mengine yanaendelea. Yani wewe unachelewesha wewe tu. Ana shughuli yule. Akija tena kwa mara nyingine hapa nyumbani kwangu, mimi nitaanza na wewe. Nakwambia hivyo, nitaanza na wewe. Usije ukanizingua. Maana mimi sasa hivi sina amani kabisa katika moyo wangu. Nataka nikae kwa amani, la mustarehe. Sitaki chochote kwa Kunambi, wala sitaki chochote kwa mama yake mzazi. Sitaki katika maisha yangu. Umenifahamu vizuri? Haya, fanya hivyo. Nataka leo leo uwe umeshamaliza. Leo leo hii uwe umeshamaliza. Sawa. Sawa.
Kitanda kizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu, na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anejua manani.
Babu.
Oh, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto.
Mona, ulikuwa wapi?
Nilikuwepo kwa Amos.
Hivi una akili kweli wewe? Siku ya sherehe yako, siku muhimu kwako na kwa ndugu zako, unatoroka unatuaibisha sisi mchana kweupe. Hivi mdogo wangu unataka upendo kiasi gani wewe? Eh? Yaani tumetoka huko tumekuja kufadhiliwa na ndugu yetu, limradi mdogo wangu sherehe yako iende mstari mmoja, wewe kuja kutuaibisha kwa watu? Hivi hujafikiria hata gharama za kutumia kile kigoma kilichokuja kwa ajili yako? Angalia mkaka wa watu mpaka sasa hivi anakusubiri. Wewe kwa uzuri gani ulionao wewe? Unajikuta keki sana, si ndio? Sinaongea na wewe. Huyo Amosi wako kila siku ambao unamfagilia anakupa nini kwenye maisha yako wewe? Kwa maisha gani yeye mwenyewe alipo ananuka shida kuanzia kwenye kwapa mpaka kwenye kidole? Una akili wewe? Hivi wewe unatakaga labda sisi ndugu zako tuongelee wapi? Tuongelee wapi tuelewe?
Sikia dada, Amos ni mwanaume sahihi kwangu, ni mwanaume ambaye ninampenda, namjali. Kwa hiyo msitaki kuniforce mimi kuolewa na mtu ambaye simpendi.
Kaone. Amosi ni mwanamume sahihi kwangu. Ungerudi hivyo ulivyorudi.
Naomba nisikilize kwa makini sana. Kuongea mimi dadako sasa hivi nimechoka. Yaani kwa kitendo ulichonifanyia leo mimi umeniaibisha vya kutosha mbele za watu, watu wameleta vijora vyao. Mdogo wangu nakwambia hivi, siku zote wahenga wanasema anayekataa pema pabaya panamuita. Subiri wakati ufika utajuta. Shenzi.
Na mimi nasubiri wakati ufike vitendo vifanyike. Na wewe Dili na maisha yako, acha kunifuatilia.
Mona. Mona.
Kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga eti nikane damu,
Mona.
Shemu.
na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani.
Yetu kaamua kutuvua nguo.
Hii ndo dunia na haya ndiyo maisha na yote nayopitia.
Je, ulisema ukija huku kuna dili la kusukuma gari. Gari lenyewe liko wapi na kwa nini umeleta huku? Na wewe uliyosimama mbele yetu ni nani?
Mbona una haraka? Hem, tulia basi kwanza.
Kunambi, unakumbuka mara mwisho Kunambi nawe nilikwambia nini? Na wewe umefanya nini? Umedharau maongezi yangu, si ndio?
Brother, yani mimi sio kama nilifanya makusudi au niliamua kukosea lazima. Mimi sijakosea. Yani Boni alimtolea maneno machafu mama yangu. Ndio maanisha alimtukana mama yangu. Ina maana mimi nikashindwa kuvumilia kama mtoto wake kuona mama anatukanwa. Ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi kama yale. Nilikuwa na hasira. Sikuwa mimi peke yangu, hasira brother.
Umenidharau, si ndio? Sasa umeingia mziki, sio?
Juma.
Nilikuonya, umeleta dharau.
Je, ina maana umeamua kuniuza? Umesahau maisha yote ambayo tunaishi mimi na wewe kijiweni. Je, mbona uliniahidi upendi kuwa mbali na mimi? Mbona uliniahidi huwezi kunisaliti? Mbona uliniambia kila ninapokuwa mimi na wewe utakuwepo? Je, sasa unaonyesha nini sasa? Je, niambie basi, mimi kosa langu nilikuwa wapi?
Kunambi, pesa ndio kila kitu katika maisha ya sasa. Siwezi mimi nikaikosa pesa kwa sababu yako.
Kazi nzuri. Nimependa kazi yako, haujaniangusha. Huu ndo mwanzo tu wa kufanya kazi mimi na wewe. Naamini kwamba kazi ya maji utaachana nayo, naamini kwamba sasa hivi utakuwa vizuri.
Fresh kama mkubwa. Na imani kazi yako nimeimaliza vile ulivyotaka.
Sasa basi, nilikuahidi pesa, nitakuwekea kwenye simu yako kama tulivyokubaliana, maisha mengine yataendelea. Fresh mwanangu. Poa poa. Nitakuwekea eh?
Hakikisheni yote ambayo nilikwambia mnayazingatia. Ulijifanya mwanaume shababi sana.
Mbona una shukurani hivi wewe eh? Ungejua nguvu na utundu nilioutumia kumleta mwanaume hapa.
Unaleta tambo au sio?
Ndio nishasema. Ndio nishasema kwa taarifa yako, jipi hauna.
Unaleta tambo eh?
Na bado nitakumaliza. Hapa ni
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi?
Ni la kupata ukukosa, mana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha.